Wa min asbabi talaqi, miongoni mwa sababu za talaka, salatatu lisani, ni ulimi mrefu, ima kwa mke au kwa mume. Na maanisha mwanandoa mmoja kuwa ni mtu wa maneno mengi, maneno ambayo hayana kina, hayana kichwa wala miguu. Wasuul akhlaqi, na tabia mbovu au tabia chafu. Wa isaatul ishrati, na kutangamana kubaya au kuishi kwa hali iliyokuwa sio nzuri. Wa hadha yakunu min arrajuli wa min almar'ati, na jambo hili linakuwa kwa mwanamume na kadhalika linakuwepo kwa mwanamke. Fayakunu rajulu salitu lisan, anakuwa mwanamume ni mwenye ulimi mrefu, mwanamume ambaye mwenye maneno mengi ndani ya ndoa yake. Qalilu shukri, anakuwa na shukurani ndogo kwa mke wake. La taqau ainuhu illa ala almaayibi, jicho lake mwanamume huyu haliangalii isipokuwa linaangalia kasoro za mke wake, jicho lake linaangalia aibu za mke wake. Wala yara almahasina, wala hayaoni mazuri ambayo anayoyafanya mke wake kwake yeye. Yadhunnu annahu in athna ala zawjatihi, anadhania huyu mume pindi anapokwenda kumsifu yule ambaye ni mke wake, bimahasiniha, kwa yale mazuri ambayo anayomfanyia ndani ya nyumba, shamakhata alaihi, yule mwanamke atavimba kwake yeye, yani mwanamke yule atakuwa na kibri na jeuri kwake yeye. Wayadhunnu anna kasraha, na anadhania mwanamume kule kumdhalilisha mke wake na kumfanya duni mke wake, bistimrari, kwa kuendelea kwa kulifanya jambo hilo, yazidu min khudu'iha lahu, kutaongeza kunyenyekewa na mke wake kwake yeye. Baadhi ya wanaume tuna kasumba mbovu kama hii. Mwanamke anapoyafanya mazuri kwa ajili yako, unaona ukimsifia yale mazuri anayokufanyia atakuwa na kibri, atakuwa na jeuri kwako. Na vile vile unaona kule kumdhalilisha, kumfanya mtu duni, basi ndo kutazidisha kule kunyenyekea kwa mke kwako wewe. Yuamiluha wa kaannaha jariyatun au khadima, anatangamana na mke yule, anaamiliana na mke yule kama mfano wa kijakazi au mfanyakazi wa nyumbani. Wala yuamiluha ala annaha zawjatun wa sharikatun, wala haishi naye kama mfano kwamba ni mke wake na mshirika wake katika maisha. Wa ummu auladihi, na ni mama wa watoto wake. Fa imma karihatuhu, imma yule mwanamke atakwenda kumchukia yule mwanamume. Wasabarat li ajli waladiha, na atasubiria kwenye ndoa ile kwa sababu ya mtoto wake au kwa sababu ya watoto wake. Hii ni hali mbaya sana ipo kwetu sisi wanaume. Tunaona kwamba ushujaa wetu na urijali wetu kama tunavyosema ni yule mwanamke basi umdidimize awe chini ya walio chini. Maana yake hata ukikohoa mwanamke anatafuta mahala pa kujificha. Unaona kwamba mke yule ndiyo atazidi kunyenyekea kwako, mapenzi yatazidi kwako. Huu ni ujinga unaofanya utaharibu ndoa yako wewe mwenyewe. Wakadhalika fi nisa, na vile vile kwa hawa wanawake, salitatu lisani, kuna wanawake ambao wana ulimi mrefu, wana maneno mengi kwa waume zao. Kafaratu lashir, ni wanawake ambao wanapinga na kukanusha kila wema na uzuri wanaofanyiwa na waume zao. Kuna baadhi ya wanawake shekhe wako hivyo, mwanamume hata ajitahidi aende mbio kiasi gani kumridhisha yule mke wake, kumuweka mazingira mazuri kama wanawake wengine wanavyowekwa na waume zao, yeye mwanamke yule shukurani huwa hana. Saa zote ni maneno, maneno ambayo sio mazuri, maneno ambayo ni machafu. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpokezi wa hadithi hiyo anasema, ima ilikuwa katika Idi al-Adha au Idi al-Fitri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomaliza kuzungumza na wanaume, aliwageukia wanawake akasema, ya ma'ashara nisa, enyi mkusanyiko wa wanawake, tasaddaqna, toweni sadaka, wa akthirna min al-istighfar, na muzidishe kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, hakika yangu mimi mtume wenu nimewaona nyinyi wanawake mtakuwa wengi sana motoni. Faqalat imra'atun minhunna jazilatun, akasema mwanamke miongoni mwa wanawake wale, mwanamke ambaye akili yake ilikuwa sawa na nzima kabisa, wama lana ya Rasulallah akthara ahli nnar, tuna nini ewe mtume wa Allah? Ni kwa sababu gani ya Rasulallah mpaka sisi wanawake ndio tutakuwa wengi sana motoni? Qala, mtume akasema, tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashira, kasoro yenu ni hii, mnakithirisha mambo ya kulaani lani na vile vile mnakanusha kila neema na mazuri mnayofanyiwa na waume zenu. Leo wallahi, mwanamke anaweza kukuomba kitu fulani, labda kitu kile kikawa nje ya uwezo wako. Yale maneno ambayo atakayokwambia wallahi ni mtihani mkubwa sana. Wakati unamuaga unaondoka kwenye nyumba yako, anaweza kukwambia kwa kukudhihirishia au kwa siri ndani ya moyo, nenda mwana kwenda, umeondoka kwa miguu yako, nataka ukirudishwa hapa urudi ikiwa umebebwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hawajui haya maneno wanayoyasema ya kulaani laani, wakati mwingine ni wakati wa dua kujibiwa. Allah jalla fi ulah anakwenda kuijibu dua ya mwanamke yule. Kweli anatoka kwa miguu yake, lakini akirudishwa anakuwa amekufa, amebebwa mwanamume yule. Ukija ukitaamaki, ukitafuta, ni dua mbovu ya mke wake. Wakati mwingine tunaishi katika maisha mabovu ambayo sio mazuri, huenda ni kauli mbaya zinazotolewa na wake zetu dhidi yetu sisi. Mtu anakaa na kusema na kuzungumza kwa ubaya, yani kwa ufupi hana shukurani mwanamke kama yule. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake wa aina hii watakuwa wengi sana motoni. Ndiyo maana akawapa dawa waweze kutoa sadaka kwa wingi, na kila wakikaa wanawake hawa wawe na tabia ya kumuomba msamaha Allah jalla fi ula. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 79, lakini pia kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahih Ibn Majah, utaipata kwa nambari 3250. Kwa hiyo wanawake ambao wenye tabia kama hizi, ambao wana ulimi mrefu na kukanusha kila neema za waume zao, wanatakiwa wajifunze kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa imma tahammalaha zawjuha, ima atakwenda kuyabeba maumivu yale yule mume, wasabara ala salatatiha, na vile vile atasubiria juu ya ulimi mrefu wa mwanamke kama yule. Wa imma talaqaha liyatakhallasa min lisaniha, imma ataamua kumuacha yule mwanamke kwa sababu ya kusalimika na ulimi mbovu aliyokuwa nao mwanamke yule. Walwajibu ala kulli min azawjaini, na ulazima uliopo kwa wanandoa wote wawili, husnul khuluqi, wanatakiwa wawe na tabia njema, walishrati, na utangamano mzuri, watajannubu sabbi washatmi walaibi, na wajiepushe mambo Ya kejeli na mambo ya matusi na kutiana aibu. Wa hifdhu lisani mimma la yahsunu, na kuhifadhi ulimi kwa yale mambo ambayo siyo mazuri. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna khiyarakum, hakika ya mbora wenu, hakika ya mzuri wenu nyinyi Waislamu, ahasinukum akhlaqa, ni yule ambaye atakuwa mwenye tabia njema au tabia nzuri kwenu nyinyi. Hii hadithi kaipokea Imamu Bukhari, utaipata kwa nambari 6035. Muslim kaipokea kwa nambari 2321.